Kujia hapa Bomet. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi watu wa Bomet, ni watu wa bidii sana. Mumezalisha chakula mwaka uliopita mpaka mkatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tuko na mpango tena. Mambo ya mbolea, mimi nataka niwahakikishie, saa hizi kuna matatizo madogo madogo, lakini nimeambia wizara lazima kila mkulima apate mbolea kwa bei ya shilingi 2,500. Wale wakora wanataka kutuletea kisirani hapo katikati, mimi nimeambia hawa mambo yao ni matatu: wezi, wakora, walaghai na wale wengine wote, si ndio? Mnataka ati mbolea ya serikali tumelete na kupunguza bei, mtu akuja auze hapa? Ah, hiyo watu ni wapumbavu sana. So na mimi nitakutana na wao, na mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Bomet, wananchi, ndugu zangu watu wa Kenya, sisi ndio tutapeleka taifa letu la Kenya mbele, tukiungana, tukishirikiana na tuwe na maamuzi ambayo inaweka taifa letu mahali penye kuna udhabiti. Mimi nataka niwahakikishie Kenya is going to go places. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Wakati tumesema ya kwamba tunataka kwanza kupanga uchumi, wengine walikuwa wanatupigia makelele. Leo si mnaona mambo vile inaendelea? Si dola ndio hiyo inateremka? Si unga inateremka? Si mafuta inateremka? Si cost of living inateremka? Na ni kwa sababu tumekubaliana ili tuamue, hata kama mambo ni magumu, tukiamua itakuwa magumu kwa muda, lakini baadaye sisi wote tutasherehekea because we will have made the right decisions for our country. Tumeelewana Bomet? Nyinyi mko tayari? Mimi niko na mambo yenu ya maji. Maneno yenu ya maji hapa, kulikuwa na mtu alikuwa anataka kutuletea Kiingereza, si ndio? Ile ilikuwa imekwama hapo. Mimi nimeita mwenyewe Chinese, nimemketisha chini, nikamwambia either afanye hiyo kazi ama nitamkatia tikiti, si ndio? Sasa tumekubaliana, ngoja kabla hajahama, wacha amalize maji. So tumekubaliana na yeye hiyo maji ambayo iko pale, si ndio? Hapa Kiogong na hiyo area, hiyo maji lazima mpaka mtakunywa hata na nyinyi hapa, haiwezi kwenda Sigor peke yake. Na vile vile nimeenda mpaka China, mambo ya maji yenu ya Bosto, pia hiyo maji iko katika mipango yetu. Ilikuwa imekwama na watu wa forest, tumekwamua. Sasa imebaki tu agreement, commercial agreement, ndio tuweze kujenga dam, tulete maji sehemu hii yenu. Tumekubaliana na tumekubaliana vile vile mambo ya afya. Nyinyi mko hapa leo, kesho Jumatatu mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing, kwa sababu we want to make sure that we do that which is going to change our country. Housing is going to give us jobs for our young people. It's going to give us decent living conditions for our people of Kenya. It's going to assist us in making sure that we have land for food production. And it is also going to make sure that we grow our manufacturing sector because many areas will contribute to housing. Na ndio hiyo kazi mimi naenda kufanya Jumatatu, kwa sababu tumekubaliana na mahakama tuwe na sheria ambayo itapanga mambo ya housing. Vile vile wiki hii ambayo imepita tumepitisha ile regulations ya UHC ama Universal Health Coverage. Sasa mimi nataka msikie vizuri. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki mtu tena auze shamba, auze ng'ombe, auze mali ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka bili ya hospitali ilipwe na bima ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Tumesema ile nyinyi watu ambao mnalipa shilingi 500 na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia ikuje 300. Na wewe hustler ambaye huna kabisa uwezo ya kulipa hata hiyo 300, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Lakini wewe kama uko na uwezo usijifanye ati uko hauna uwezo. Tunajua tutapima vizuri ama namna gani? So yule ambaye hana uwezo tutamlipia. Yule ako na uwezo kiasi alipe 300.
Yule ako na pesa mingi kama mimi nilipe zaidi, si ndio? Ndio tusaidie kubeba wengine. So hiyo ndio mpango tuko naye, na tumekubaliana vile vile na huyu gavana wenu amepanga tayari community health promoters. Tumekubaliana hawa community health promoters. Wewe wacha maneno. Tumekubaliana mambo ya community health promoters ya kwamba.